I'm in charge of environment and land development. Glad to be here.
Yeah.
Yeah.
Wow, thank you, and you are most welcome.
Thank you.
Asante sana.
Yeah.
Yeah, this is now the second time you are having your mom, Madam Beatrice Wangui.
Yes. Wangui.
Oh, Wangui.
Yeah.
Sorry for that. Sorry for that. And thank you for your correction. Labda tueleze umekuwa vipi kutoka tuwe nawe tena umerejea tena. Utokako hali iko vipi?
Kwetu ni kuzuri sana. Naitwa Beatrice Wangui. Mimi ni Seed Ambassador. Mimi ni mkulima ambaye anajiwekea mbegu zake, ambaye ni mkulima agroekolojia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow, thank you. Madam Julia, good morning.
Yes. Good morning.
How does it feel you coming here to Nakuru at Mamlaka Breakfast?
I'm grateful. I'm grateful for coming here na kuweza kuzungumza na wananchi wenzetu kuhusiana na mambo ya kilimo hai.
Yeah. Yeah. Wow, and what do you do? You are the head of the programs for the Seed Savers Network.
Asante sana.
Yeah.
So kwa majina naitwa Julia Kamau na nafanya kazi na shirika la Seed Savers Network, na haswa kazi yetu kulingana na jina yetu, kazi yetu tunahifadhi mbegu zetu, mbegu zetu za kiasili, mbegu zetu local, na nitaendelea kuelezea zaidi kwa sababu najua watu wengi wanaona kwamba tumepoteza chakula chetu.
Yeah. Yeah.
Kuna chakula tuko tunakula hapo mbele, lakini wamepoteza, hawaoni kwa communities.
Yeah.
Kwa hivyo tutaongelelea zaidi leo ambapo tukiongea mambo ya kilimo hai.
Ya kilimo hai.
Yeah.
Wow, thank you. Na bila shaka mtazamaji, ni kwako kuhakikisha kwamba unaweza kututumia maswali. Tunapozungumzia kilimo, unapata kwamba kuna wale ambao wamekuwa wakijihusisha kupanda vyakula na hawapati mazao, wanajiuliza shida iko wapi? Ndio maana tuko na daktari na pia kuna wale ambao wanaangazia mbegu za kupanda, hasa tunapoelekea katika msimu wa kiangazi, vile wanavyoelezea pale wana mazingira. Tufanye nini? Na tukirejea kwako daktari, labda tu tuweze kutufahamisha, tuweze kuelewa when we talk about agroecology.
Okay.
Hiyo inamaanisha nini kwa yule mkulima ambaye anatutazama pale nyumbani? Yeah.
Asante.
Yeah.
Tunapoongea agroecology kwa lugha rahisi sana kwa msikilizaji, it's farming with nature and not against the nature.
Yeah. Yeah.
Kwa lugha rahisi ambayo ningetaka kuelezea tukaweze kuelewa ni kwamba ni kilimo ambacho kinahusisha kulima bila kuathiri environment na pia tukichunga mchanga wetu, sababu mavuno ambayo tunazingatia kama wakulima yanatoka kwa mchanga.
Yeah. Yeah. Yeah.
So it is basically farming with nature and not against nature, ensuring that we take care of the soil health. We also farm sustainably in a way that we conserve the environment.
Yeah.
And we also have inclusion, especially when we talk about agroecology, we have inclusion.
Yeah.
And we also ensure that the local knowledge that is in existence and indigenous knowledge, we also include it in our science and research. So that's basically what agroecology is.
Wow, thank you.
Yes.
And of course, when we talk about agroecology here in Nakuru County, we are talking about the policy launch. Hiyo itakuwa inafanyika hii leo.
Yes. Policy launch haitakuwa inafanyika leo, itakuwa inafanyika siku ya kesho, na tunafurahia sababu wakati tunaongea mambo ya policy katika Nakuru County hatujakuwa na policy or framework that is guiding the agroecology work in the county.
Yeah. Yeah.
So when we talk about launching of agroecology policy, we are looking forward for a framework that will be able to guide the county government of Nakuru as a whole and all the players in Nakuru for towards a transition to sustainable farming system, where farmers now can be able to farm in a way that we are improving our soil fertility, to farm in a way that we are taking care of the environment, to be able to conserve the biodiversity, because we realize that we need to conserve our biodiversity and also be able to tap the indigenous local knowledge that is in existence that can help us in production.
Yes. Yeah.
And when we do all this, what we are targeting is to increase our production and also have resilient farming system that can be able to stand shocks even of climate change, which we are experiencing in our country currently.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow, thank you. Our mom, Madam Beatrice, unajua tunaeleza kwamba ni kilimo ambacho tunakiangazia kulingana na misimu.
Yeah.
Labda wewe kama mkulima na pia umekuwa ukiangazia mbegu za kupanda kulingana na msimu, Ni kitu gani ambacho unaweza kutuelezea kutoka mwaka uanze hadi sasa tuko mwezi wa Disemba? Mbegu ambazo unaweza kutueleza kwamba nimekuwa nikipanda hii haijafanya vyema, tunazungumzia wakati wa kiangazi, tufanye nini? Wewe kama mkulima, ni yapi ambayo umeweza kuyaona katika kilimo na unaweza kuzungumzia?
Okay, asante sana. Mimi kama mkulima agroekolojia, nimepata mafunzo kutoka kwa Seed Savers Network ambaye imetufunza kama wakulima kujiwekea mbegu zetu za kiasili. Na tumepata masomo kwa njia pana sana kujiwekea mbegu zetu. Na hizi mbegu zetu ni zile huwa zinastahimili ukame na zile si rahisi kudungwa na wadudu. Na tukiangalia hizi mbegu zetu za kiasili, tuko na seed banks. Seed banks ni nyumba za kujiwekea mbegu ambazo tunahifadhi mbegu kwa sababu tumepitia masomo ya seed processing, kutoka kuchagua mbegu kwa shamba, kuzikausha vizuri, na tunaangalia moisture testing, germination testing, na tuna preserve vizuri sana.
Kujiwekea mbegu ya.
Na huwa tuna preserve na njia ya kiasili. Tunatumia jivu, tunatumia pilipili, njia ambazo haziwezi kuzuru afya zetu. Hizi seed bank zetu tunajiwekea mbegu za aina mingi sana. Na kwanza tunajiwekea hizi mahindi za kiasili.
Za kiasili, yeah.
Kuna mahindi ya mahindi nyekundu, mahindi ya yellow, mahindi ya purple, na hizo mahindi huwa zinastahimili ukame kabisa.
Wow.
Na tena tuna maharagwe ya kiasili na tuna mbegu za aina mingi sana ambazo tuwezi pata pale sokoni. Na kama seed bank zetu kama yetu kwanza, tuna aina 52 aina za maharagwe, tuna aina 7 za mahindi ya kiasili na vitu za aina zote, kwa sababu tumepata masomo kwa Seed Savers, zile vitu ambazo ama chakula ambazo tunalima kwa mashamba yetu lazima tuijiwekee mbegu bila kuchagua ni gani ama gani, mbegu zote ambazo zinatoka kwa mashamba yetu. Kama mkulima tena nina masomo ambayo inanifundisha maneno ya kutengeneza dawa ambazo nitaenda kunyunyizia shamba langu ambazo situmii kemikali, natumia njia za kiasili. Ya tatu ni lazima nitengeneze mchanga wangu. Kwa hivyo nimepata elimu kwa Seed Savers maneno ya kujitengenezea mchanga wangu uwe na rutuba bila kuweka kemikali kwa mashamba zetu. Kwa hivyo tuna masomo ya kujiwekea mbegu, tuna masomo ya kujitengenezea madawa zetu za kiasili za kunyunyizia mashamba, na tuna elimu ya kujitengenezea mchanga wetu uwe na rutuba.
Mchanga wetu. Wow, ninafurahia sana.
Yeah.
And our mama anazungumzia kuhusu Seed Savers Network and you as the head of programs. Anazungumzia kuhusu masomo, kujiwekea mbegu, kupima rutuba ama kupinga mchanga, kupima mchanga, samahani, kupima na kuweza kujua je, uko sawa ama hauko sawa.
Mchanga, yeah.
Are these some of the programs that are happening in Seed Savers Company?
So Seed Savers is a network ya wakulima ambayo tumekuwa kwa kazi hii kwa miaka 15 imepita, na tunafurahia sana kuona kazi ya wakulima ambao wanafanya, kwa sababu tunashirikiana na wakulima, na vile mkulima Beatrice amesema, haswa program zetu kama network ya wakulima tunaanza na haswa mambo ya training, kufunza wakulima, na unakuta mara mingi ile knowledge ambayo tunafunzana na wakulima sio kama shule ya kawaida. Mara mingi wale wakulima ndio walimu. Kuna kitu mkulima anajua, wengine hawajui. Kwa hivyo sisi kama network tuna provide platform ya kushare knowledge. Kwa hivyo knowledge yetu ambayo tuna depend mambo ya capacity na training ni mambo ya traditional knowledge. Hii mambo ya kujiwekea mbegu ni mambo ambayo iko kwa communities, ni mambo ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu, lakini ilifika mahali labda tukasahau kama communities. Kwa hivyo kuna few people bado wako na hiyo knowledge. So sisi kama shirika Tuna provide ile platform ya kushare hiyo knowledge, number one.
Yeah.
Vitu pia zingine kama shirika tunafanya, tunaangalia pia masuala ya haki za wakulima. Kwa hivyo mambo ya mbegu, kama wakulima wanapata access ya mbegu hizo zao za kiasili kama ambazo mkulima Beatrice amesema.
Yeah.
Sisi kama shirika tunajaribu, tunakuwa na ile kikao na watu kama serikali, kama Dr. Naomi, tunakaa na tunaweza kuzungumza, tunasema tunaweza fanyaje pamoja kuhakikisha kwamba wakulima wana haki za kupata kukuwa na uhuru wa mbegu zao za kiasili.
Yeah.
Na pia tunapo kama shirika pia tumekuwa haswa na kwa mstari mkubwa pia kuangalia mambo ya vile ame mention community seed banks.
Yeah.
Community seed bank ambavyo ameelezea ni mahali ambao tunafanya preservation ya mbegu, kujiwekea mbegu. Kwa hivyo hata msikilizaji ama mtazamaji anapoangalia show, community seed bank sio kitu ambayo ni kama store, lakini ni store ambayo unahakikisha iko cool ndani, haina joto mingi, iko na giza ambao unaweza jiwekea mbegu zako.
Yeah. Yeah.
Mbegu unaziweka kwa containers.
Yeah.
Mbegu kama maragwe, mahindi, lakini kama una preserve vitu kama potatoes ambazo tutaongelelea maybe a bit of some value chains zenye ziko Nakuru County. Kama potatoes pia wakulima wamefunzwa jinsi watajipreservia in a dark room, wanazitandaza, wana preserve, wanajua kuchagua clean seed ambazo wanaweza kupanda in a few seasons coming.
Yeah. Yes. In a few seasons. Wow, thank you.
Yes.
Tukirejea kwa daktari, unajua wakulima wakizungumza tunaanza kuwa na tunatega sikio tuweze kujua ni wapi haswa tunaweza kusaidika. Kama daktari wamekuwa wakizungumza, wameelezea, amesema kwamba kuna mbegu ambazo wanajihifadhia wao wenyewe na from Seed Savers Network wanawapatia platform kuweza kusaidiana kimawazo, kielimu pia waweze kuona ni vyakula vipi ambavyo wanaweza kupanda na kuweza kupata mazao. Now that's when you come in. Je, kumekuwepo na sheria ambazo zinawalinda because you are talking about a policy that will be launched tomorrow?
Wow. Actually, that's why as a county government, we felt that it was urgent and timely to come up with this policy that will be able to protect farmers, especially in preserving their seed and restoration of the seed, and also supporting the community seed banks and also the seed system.
Yeah. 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 Yes.
This policy is timely because it has come in a time when we have lost a lot of seed species, especially most of the genetics are vanishing.
Yes. Yeah.
When we look at the last few years, we have research that has informed of loss of over 50 varieties of our seed varieties.
Yes. Yeah.
That's very worrying, and we want to believe that this policy will be able to support the seed banks, the community seed bank that the farmers have already initiated, and also we also have other community seed bank and seed systems that can be able to be supported by this policy.
Yeah. Yes.
Actually, we are looking at this policy as a roadmap for the farmers that can be able to guide farmers on how they are supposed to preserve their seed, do seed selection, and also have access to the right quality of seed.
Yeah. And maybe kuna wale ambao anajiuliza the main objective of this policy because maybe you felt like there's a gap that you need to address.
Yes. Sure.
Labda you can take us through those objectives here.
Yeah, when we look at this policy, the main objective is to be able to promote sustainable and resilient farming system in Nakuru County, because we are looking at an endangered farming system because of the over-reliance of farmers on chemical fertilizers and also inputs.
Yeah. Yeah. Yeah.
And we are seeing also there is high cost of this input that farmers are relying on.
Yeah.
So we are looking at this policy being able to help farmers have access to low-cost inputs and also being able to shift from over-reliance of external inputs that are very expensive to inputs now that are environmentally friendly and also can be able to help improve the fertility of the soil health.
Yeah. Yeah.
That's where we are basing our production, and also be able to stabilize production and make our farming system resilient to climate shocks.
Yeah.
Yes.
Na labda unajua tunapozungumzia kuhusu kilimo na upanzi wa mbegu ambazo zinaweza kustahimili ukame pia, na pia upande wakati wa mvua pia kuna mbegu ambazo unaweza kuzipanda na upate ya kwamba hazijafanya vyema kwa sababu kumekuwa na mvua kubwa, ama mbegu hazikufanya kazi kwa sababu kumekuwepo na kiangazi. Like right now we are talking about, or rather we had a report, hata pia mimi niweza kuiangazia nikawaelezea watazamaji kwamba wadadisi wa hali ya anga wanasema kwamba huenda tukawa na ukame hadi mwezi wa pili mwaka ujao, and we have to address this thing to do with the food security.
Yeah.
As a county government, tuko wapi?
Yeah. As a county government, actually, this one is one of the preparedness way of to prepare farmers for the shocks that we are expecting, because we'll be able to introduce technologies to the farmers that are climate smart technologies that are supported by this policy.
Yeah. Yeah. Yeah.
And we want immediately after the launch tomorrow, we'll be able to start implementation with the farmers so that they can be able to adopt climate resilient technologies. And we'll also be able to adopt seed varieties that are resistant to pests and diseases, to drought and climate shock.
Yeah.
So we as a county government, we will also be able to enhance farmers' knowledge through demonstrations, through trainings.
Yeah. Yeah.
And we are also, that's why we are saying this policy is also encouraging tapping of the indigenous local knowledge, which farmers are already possessing.
Yeah. Yes.
Like the way Julia has said, farmers also have knowledge that has not been tapped.
Yeah.
That's why we are saying we are emphasizing that this policy is farmer focused, and we want to tap on the knowledge that is existing with the community, both in production, selection, and also it also helps to link farmers to the market, because we also want to avoid post-harvest losses, because apart from the production, farmers suffer from post-harvest losses.
Yes. Yes. Yeah.
So it will be able to support market linkages, and because if we are able to promote production and farmers have nowhere to take their produce, we'll still be at a loss as a county and community.
Yeah. Yes.
So through capacity building, through selection of seed varieties that are resistant and resilient to climate change and pests and diseases, we'll be able to overcome that, which we are still doing, but have no framework in place to support it.
Yes. Wow.
Yes.
Na labda tu kama daktari, kabla hatujarejea kwa our mama Beatrice, wakati huu ni wa msimu wa Krismasi na kuna kiangazi. Can we still do agricultural practices?
Yeah, it is possible. And that's why I'm still saying that we have technologies that farmers have not yet adopted.
Yeah.
And that's why as county government, we will be able to do capacity building through our strengthened extension system.
Yeah. Yeah.
And that's why we are coming together and bringing on board our partners to work together and be able to support the priority interventions, one of them being the climate smart technologies that can be able to survive even during the hard period, like the prolonged drought.
Yeah. Yeah. Yeah.
Farmers can be able to work with technologies that are water efficient and also can be able to stand climate change. Yes.
Wow, thank you. Madam Beatrice, daktari ametueleza kwamba hadi wakati huu wa msimu huu wa Disemba bado tunaweza kuingia shambani. Wewe kama mkulima na pia ambassador from the Seed Savers Network, amezungumzia kuhusu this policy that will be launched tomorrow. Wewe ambaye uko karibu na mkulima, unaweza kumwelezea vile ambavyo atanufaika from this policy?
Kama mkulima nafurahia sana kwa sababu serikali imeanza kutushika mikono, na kwanza kama saa hii kama mimi mkulima tumefurahia sana kwa sababu hata kuna sheria ya mbegu ilikuwa imetufunga mikono sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Hatungebadilisha mbegu zetu, hakutukuwa na uhuru wa kubadilisha mbegu zetu, hatukuwa na uhuru wa kujiwekea mbegu zetu.
Yeah.
Lakini tulifurahia koti Iliamua mkulima awe anajiwekea mbegu zake, anauza, yani kama community tuna exchange, tunauza, tunahifadhi hizi mbegu zetu za kiasili.
Anajiwekea mbegu ya.
Kwa hivyo siku ya leo nafurahia koti sana kwa sababu imeweka mkulima akiwa free.
Yes.
Nikiongezea kama mkulima, hii shirika la Seed Savers Network,
Yeah.
vile ofisa amesema, tuna elimu ambayo tuko nayo kama wakulima, ile yetu ya indigenous, tena kuna ingine tumepata.
Yeah.
Kama sisi wakulima tunafanya characterization na tunajua tabia ya mumea.
Yeah.
Unaona sasa nimepata tena elimu ya kujuaga tabia ya mumea inaendaje.
Yeah.
Tumeona ni mbegu aina gani ambayo inaweza kuwa na mavuno mazuri katika climate yangu. Na nimefurahia sana kama mkulima kwa sababu nina uwezo wa kufanya haya mambo yote, na nikipata elimu tena elimu ingine nina uwezo wa kufanya na kufanya na kutoa chakula kwa wingi.
Yes. Yeah.
Kama hii agroekolojia nikiongezea, hii agroekolojia ni ya kupunguza gharama kwa mkulima mdogo.
Gharama ya.
Inapunguza gharama kwa mkulima mdogo kwa njia tatu. Ya kwanza, ninajiwekea mbegu, ninahifadhi mbegu za aina mingi.
Yes.
Kwa hivyo mvua ikinyesha, mimi huwa sikimbii kwa maduka, huwa tuna mbegu zetu ambazo tunapeleka kwa mashamba kwa wakati.
Yeah.
Unajua kuna kupanda kwa wakati na kuna kupanda kama umechelewa.
Yeah. Kama umechelewa ya.
Kwa hivyo tunapanda kwa wakati, wakati mvua tu imenyesha, unatoa mbegu zako unaenda unapanda.
Yeah. Yeah.
Ya pili, mimi kama mkulima sikimbii dukani kwenda kutafuta dawa za kunyunyizia. Huwa tuko na elimu ambayo tunajiwekea dawa zetu,
Yeah.
ziko tayari.
Yes.
Ya tatu, kama mkulima tumeelimishwa kujiwekea bolea wakati wowote, kwa sababu tumeelimishwa maneno ya kutumia vitu ambazo tuko karibu nazo, ambazo ziko kwa community, ambazo tunajitengenezea.
Yeah.
Kuna wimbo mzuri sana ambao tumefundishwa na Seed Savers Network.
Yeah.
Inasema use local available material. Hii sasa hizo vitu zote ambazo zimekuzunguka hapo ni faida kwako.
Yeah.
Kwa sababu zamani tulikuwa tunachukua hizo majani ambayo imekauka, tunaichoma, tunachukua ile weeds ambazo tumetoa kwa shamba, tunaitupa nje ya gate. Kumbe ni faida tulikuwa tunatupa nje.
Yeah.
Kwa hivyo hizo vitu zote ambazo zimekaribia mkulima huwa ni faida kwa mkulima. Kwa hivyo hii agroekolojia tunafurahia tukiwa wakulima kwa sababu ni ya kupunguza gharama.
Gharama. Wow. And last time nakumbuka tulikuwa nawe hapo, ulikuwa unazungumzia swala la wakulima kama wakulima, unapata wewe umepanda aina fulani ya mbegu na jirani akapanda nyingine, unapata kwamba katika mazao kidogo unaona yule shamba lake ama mmea wake unaathiri vyakula vyako, na unapata kwamba ikaleta sana changamoto. From Seed Savers Company, have they tried to address that issue?
Kama mkulima,
Yeah.
hizo shida zimeanza kupungua kwa sababu kama mimi nina elimu kubwa sana kutoka kwa Seed Savers Network ambao wanatuambia kama wakulima tunapelekea community, unaenda kubadilisha community yako, unaenda kuwaelimisha hizi kama ni mahindi, unajua maharagwe haina shida, kama ni mahindi unawaelezea uzuri wa kukuza hizi mahindi zetu za kiasili, kwa sababu nitaweza kupanda mbegu ya mahindi nyekundu, mwingine jirani yangu apande ya white.
Zinapungua. Yeah. Yes. Za kiasili ya. Yeah.
Anaanza kuona mbegu zake zimechanganyika. Kwa hivyo tuna elimu ambayo tumepeleka kwa community yetu kusema mahindi ya nyeupe na mahindi nyekundu.
Nimechanganyika. Yeah.
Mahindi nyekundu huwa ina nutrients za hali ya juu. Kwa hivyo tunawafundisha maneno ya local maize, hata akiona imechanganyika, hata akiona ziko kwake kwa shamba ziko na nutrients za hali ya juu. Kwa hivyo hata wameadapt maneno za kupanda hizi mahindi za kiasili, kwa sababu tumewaelimisha, tumetoa elimu kwa Seed Savers Network, tumepeleka kwa community kuwaonesha ni vizuri kukaa na variety mingi na ni vizuri kuhifadhi mbegu zetu.
Hali ya juu. Za kiasili, yeah. Yeah.
Na ile kazi tunafanya sana kama Seed Ambassadors ni kuhifadhi zile mbegu ambazo tuko nazo zisipotee, na pia tunafanya bidii sana kurudisha ambazo zinataka kupotea, ndio tuwe na mbegu za kiasili ambazo ni nyingi, ambazo ni mbegu tunapanda kila wakati.
Yeah. Yeah. Kila wakati, yeah.
Kila wakati tunahifadhi. Vile tumeelimishwa ni usitoe mahindi mwaka huu tena urudishe kwa shamba.
Yeah.
Ni lazima zikae kwa seed bank, tena unapanda kwa msimu mwingine.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo elimu kama community imeanza kuadapt hiyo masomo vizuri, kwa sababu wanaona wakati tumepanda hizi indigenous zinastahimili ukame na tunapata mazao na zinafanya vizuri.
Yeah. Mazao ya.
Yeah.
Wow, thank you. Madam Julia, kuna kitu ambacho ameweza kuzungumzia pale na huenda basi ikawa ni changamoto, lakini kwa sasa anaeleza kwamba tatizo hilo limepungua.
Yes.
Napata kwamba mimi nikipanda na jirani yangu pia apande na tumepanda mbegu tofauti kidogo katika mazao, unapata kwamba nikienda kuvuna naona natoa mazao kama ya jirani.
Yeah.
Now you as a leader, or rather the head of programs pale Seed Network, Seed Savers Network, mmekuwa mkifanya vipi in form of kuhakikisha kwamba you strengthen their seed systems ziweze kusalia, na pia akaelezea kwamba kuna mbegu ambazo zipo na wanaona ni kana kwamba zimeanza kupungua, zinaelekea kupotea. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba pia wanakuwa na wanaweza kusalia na hizo mbegu pale nyumbani?
Asanti sana kwa hilo swali, na labda kidogo nikupeleke nyuma kidogo.
Yeah.
Seed Savers Network si kampuni, ni shirika la jamii la kufanya kazi kwa jamii ama civil society organization.
Yes. Yeah.
Na kazi yetu ambavyo nilisema tumefanya kazi kwa miaka 15 sasa kwa communities, na kitu ambayo number one tumeweza kupata statistics about ni kuna report ilifanywa na FAO, Food and Agriculture Organization, in the rural communities za Kenya, haswa pia hapa Nakuru, ilikuwa inaonyesha kwamba rural communities ndio wanapata njaa, which is very funny kwa sababu wao ndio wako na mashamba, lakini the main cause ilikuwa mambo ya kukosa mbegu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Seed access imekuwa challenge in rural communities, na the main challenge imekuwa ni kuhusiana na ile mbegu. Mbegu ni very expensive.
Yeah.
Ukisema ununue mbegu pale kwa duka ni very expensive.
Yes.
Na pia kama shirika tukafanya analysis ya mbegu kama tomato, ile nyanya. Mbegu ya nyanya ni more expensive than gold.
Yeah.
Ukiangalia ile gramu ya gold na gramu ya mbegu ya tomato, it's very expensive.
Yeah.
That is why community seed bank zina make sense kwa communities kama a sustainable way ya farming.
Yes.
Kwa sababu wakulima wakiwa na mbegu zao, washaongelelea, mkulima Beatrice ameongelelea, mwenzangu Naomi pia amesema the expense yenye iko around farming imekuwa very high, inafanya wakulima wawe very dependent.
Yeah.
So ina affect our food security sana.
Yeah.
Kwa hivyo tusipoweza kuangalia haswa masuala ya mbegu, access ya mbegu, na hii ndio mambo ya agroecolojia. The unique thing of kilimo hai ama agroecolojia inazingatia the basis of all ya farming, inazingatia kutumia mbegu zetu za kiasili.
Yeah. Yeah.
Ambazo ziko locally resilient, adopted kwa our climate.
Yeah.
Mbegu nyingi ambazo ziko kwa maduka pale, unakuta mara mingi hata wakati watu wengi wananunua kwa maduka, wanapewa hata programu ya kemikali. After one week uspray hii dawa. Ni kama already wanajua hizi mbegu zitakuwa already attacked na wadudu. Kwa hivyo already that is one of the challenges.
The challenge. Yeah.
Swala lingine nilikuwa nataka kueleza ni kwamba kama shirika pia tumefanya utafiti kwa communities na tunakuta communities wanapoteza chakula chao kwa hali ya juu sana. Naomi alimention communities are losing over 50% of their local food. Na hiyo inamaanisha in context ama in example inakuwa kama story. Tulikuwa tunakula, hata najua pia kwa community yako kuna chakula mlikuwa mnakula kitambo ambayo saa hizi hampati hizo mbegu za kupanda hiyo chakula.
Ni kweli, yeah. Yeah.
So tumejikuta even in our diets kwa wiki tunakula one type of food labda. So that is a challenge. It is even affecting our health.
Yeah.
Na it's a very holistic. Kwa hivyo hii policy ambayo ni agroecolojia ina cover a holistic kind of problems. Kwa sababu the moment tumeangalia pia kitu ya kwanza ni our soil health, ambapo nimesema hapo nyuma ile mbegu ambayo utachagua kupanda kwa mchanga wako ita determine zile inputs ambazo zinawekwa kwa mchanga. Na tusipoangalia ile afya ya mchanga, tumeharibu pia chakula chetu, mazingira yetu.
Chakula chenyewe. Yeah.
Kwa hivyo in short nasema hivi, na kuna utafiti pia ilifanywa ya viazi hapa Mau.
Yeah.
Walipanda viazi tofauti tofauti, walipanda viazi aina tatu, na kuna viazi ambayo inaitisha dawa sana. Kuna viazi inakuwa attacked by blight, na kuna viazi local ambayo sisi tumekuwa tukipanda kwa communities, wakulima wako na hizi mbegu.
Yeah.
Kuna mbegu za viazi ambazo ni za kiasili, na hizo mbegu unakuta inamea tu, hata haihitaji kupigwa any dawa, inamea.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ile mbegu ambayo tunachagua kama wakulima lazima tujifikirie sana, kwa sababu ni kama tuko kwa challenge na lazima tu break hii cycle ya dependency, ndio tutaweza kuongelea mambo ya food security.
Yeah. Yeah.
Lakini nirudi tena kwa shirika la Seed Savers Network. Haswa unakuta wakulima ndio viongozi wenyewe. Sisi kama shirika, our own system yetu ya operation tuna work ni very farmer focused.
Yeah.
Kwa hivyo sisi kama shirika tunafanya ku provide platform. We do a lot of capacity building on leadership ya wakulima, waweze kuchukua ile, waweze ku take leadership kwa community zao, kwa sababu sisi hatuko wengi kufika kwa kila community, lakini wakulima wako kule.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kitu tunafanya, na Beatrice ameelezea zaidi, wakati kuna hiyo challenge, ni mkulima ako na ile task ya kuongea na community wake, kuonyesha umuhimu wa hii mbegu, ndio neighbors wako pia wapande the same mbegu na muweze kujiwekea mbegu zenyu.
Yeah.
Kwa hivyo over time hata tumeona hiyo transformation inafanyika. Kama kwa sababu unaona wakati mwingi vile amesema una prepare land yako mapema, wewe uko na mbegu, na kuna wakati hapa Nakuru hakukuwa mbegu za mahindi. Wakulima walikuwa wanapanga laini, wanaamkia kila asubuhi. Hiyo ni transport wametumia, wengine wanatoka mbali sana.
Yeah.
So unaona it's very expensive.
Very expensive, yeah.
Wale walikuwa na community seed banks walikuwa already wameshapanda, na wakati mwingi wale neighbors wanaona ile mahindi already alishapanda, already imekuwa kubwa haraka. Unakuta sasa hiyo transformation inafanyika polepole, lakini inaongozwa na wakulima wenyewe ambao wanaitwa seed ambassadors.
Yeah. Yeah.
Yes.
Wow, thank you. Daktari, unajua ninarejea pale tu.
Yes.
Mkulima anapozungumza kwamba kuna mbegu ambazo zinapotea, na mwenzangu hapa ambaye ni kiongozi pale katika Seed Savers Network na ametufafanulia kwamba it is not a company, of which tunakubaliana nalo, na pia ni yao kuhakikisha kwamba wanaboresha hawa wakulima waweze kupata mazao hata zaidi na kuwapatia mahala ama na kuweza kuwashauri pia na kuwapatia nafasi ya kuweza kukua. Kama daktari katika kaunti ya Nakuru, unapata kwamba kila jamii, kwa mfano kutoka magharibi wanajulikana kwa kupanda miwa, kupanda mahindi. Ukienda upande wa Central wanapanda viazi, ukienda kule Lower Eastern wanapanda ndengu. Kila jamii kuna zao ambalo wanajulikana kwalo, na itakuwa vibaya zaidi kuona kwamba hizi ama hii mimea inaanza kupotea. Hapa katika kaunti ya Nakuru, labda kumekuwepo na mazao ama vyakula ambavyo vimeanza kupotea, havionekani tena. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnaelimisha wakulima vyakula hivi visipotee kabisa?
Kama kaunti ni kweli tumeona hii ni changamoto katika kaunti yetu kwamba kuna mimea ambayo inaendelea ikididimia na finally tutaweza kuisahau.
Inadidimia.
Kwa hivyo tunaendelea kuelimisha wakulima jinsi ambavyo wanafaa kuchunga zile varieties za kitambo ambazo zinaitwa indigenous seed, na ndio tukaona ni vizuri, ni vyema tukue na policy ama framework ambayo ingeweza kuguide, sababu kila effort ambayo tunafanya kama county tunahitaji guideline ambayo inaelekeza how we are supposed to implement it. So hiyo imeweza to guide this effort of coming up with the agroecology policy, because with this policy now we can be able to comfortably tell farmers that this is the way to go. You can be able to comfortably have your seed bank and also support them by educating them, as I had said, on proper selection of seed, and also have a systematic way of establishment of this seed bank, so that you can also have accessibility, because the main challenge that has been there is also how to access these indigenous seeds, because the problem of over-reliance on use of chemicals and pesticide is because we have varieties that cannot withstand pest and diseases and also shock of climate change. So we are saying when we have supported seed bank, community seed bank, and now we'll have a policy that is guiding on how to establish the seed bank and to have them in place in our county. We'll be able to have a restoration of the seeds that we are seeing that are diminishing, the seed varieties. And we are saying that if we have the right seed, as Julia has said, it means we have the seeds that can be able to stand the soil that we have, and also that can be able to stand pest and disease attack, so less use of chemicals and pesticide, and safe food. Because we are saying if we don't have safe food, it means we don't have food.
Yes.
So the main objective of this agroecology policy, of course, is to have stable production, increased production of safe and healthy food. So if we are able to encourage our farmers to have seed bank and have the right seed and seeds that are resilient, it means they not use a lot of chemicals, they not use a lot of external inputs that are very costly also, meaning increased income, and farmers have enough food, and they are also having safe food, meaning and diverse food, because we are seeing that some of these varieties were nutritious and can be able to help farmers diversify their diet. And if we are able to preserve these varieties, it means that farmers can be able to have access to diversified diet and so healthy community, which we are targeting as a county to restore.
Wow, thank you. Na labda kabla hatujaelekea mapumzikoni, kwa sababu naona muda nao unasonga na bila shaka tunaendelea vizuri. This is just a general question.
Yes.
Unajua, nakumbuka wakati nilikuwa mtoto, that was the year 2003 hapo, napata tukipanda, wakati wa kupanda, like my mom used to tell me that kama ni mbegu fulani nahitaji, nitaenda niombe kwa Mama Julia pale, ama niende niombe kwa Mama Esther pale, na unapata kwamba tulikuwa tuna share. Then I'm wondering, why is it ama the culture has changed? Are we not sharing? This is just a general question. Unapata kama ni mbegu, nilikuwa najua mbegu hii nitaipata kwa mama fulani ama nitapata kwa my uncle somewhere. What has changed? Tukijiandaa kuelekea mapumzikoni. Yeah.
Labda
Okay, anybody can just respond to that.
Okay.
Yeah.
Sheria Ndio ilifunga mkulima. Sheria ya kusema mkulima, mbegu za mkulima hazikuwa zinatambulika. Sheria ikasema mkulima hana ruhusa ya ku-exchange ama kupeana ama kuhifadhi mbegu zake. Na nafikiri wakulima wakafuata hiyo sheria. Na ndio ya kwanza nilisema leo kama wakulima tunafurahia kwa sababu koti iliamua sasa nitaweza ku-exchange na kuhifadhi mbegu zangu na hata kupeana na ku-exchange na kuhifadhi mbegu. Na hii sheria ilikuwa imetufunga sana kama wakulima kwa sababu hiyo ilikuwa kama mkulima akishikwa akihifadhi mbegu ama akiuza mbegu ama akibadilisha mbegu, ilikuwa hatia, hata utaweza fungwa na faini kubwa sana ambayo mkulima hangeweza kulipia. Tena nikiongeza tu hapo kidogo maneno ya kwa kuregister hata mbegu moja. Mkulima hana uwezo wa kujasiri ama kurejista mbegu moja kwa sababu ni bei kali na mkulima hata hawezi. Kama vile nilisema, kama seed bank yetu iko na more than 80 varieties. Sasa mkulima akisema aregister hiyo mbegu hata hawezi hata moja, kulingana na vile sheria ilikuwa inagagamiza mkulima kabisa.
Wow, thank you. And I think that is a good move kwa sababu kama koti inaweza kuamua kwamba pia mkulima ana uhuru wake na pia anaweza kupanda mbegu ama kuzifuga ili kwa matumizi ya baadaye. Hiyo ni kumaanisha we are now coming back to where we were. Sawa sawa. Okay, let's take a very short commercial break, and of course when you come back pia nitakuwa nasoma baadhi ya jumbe ambazo nazipokea pale mtandaoni. Tunazungumzia kuhusu kilimo hai na bila shaka from the county government of Nakuru, there is a policy that will be launched tomorrow, na bila shaka tutakuwa tunaeleza tukirejea tuweze kujua mkutano huu utakuwa unafanyika wapi na utakuwa unafaidi akina nani. Usiondoke.
Step into a brighter future at Better You School, conveniently located in Barnabas along the Nakuru-Nairobi Highway. We are ready to nurture young minds from playgroup to class 1, providing a foundation for a lifetime of learning in a serene Christian setting. Enroll in the ongoing intake and take a step into a world of discovery and growth.
Located just 400 meters off Ruby's Petrol Station, on the way to Luna Hotel, we are at the Chosen Generation Church Barnabas Sanctuary. To secure your spot, call 0790 899 899 or visit us at the Chosen Generation Church Barnabas. Better You School, bettering your future.
Dreams come to life when you own a piece of the future, a place you can proudly call your own. And that dream is now within your reach. Ingenious Land and Properties Limited. Discover our projects, each offering you the opportunity to invest in your future. PRV Baraka Gardens, just 549,000 shillings. Mitimingi Baraka Gardens, an incredible value at 349,000 shillings. Gilgil Langalanga Gardens, your dream home for only 349,999 shillings. Subukia Baraka Garden, secure your future for just 150,000 shillings. Sunrise Baraka Gardens at only 699,000 shillings. For more information and to reserve your spot, contact us on 0723 777 555. Visit www.ingeniouslandandproperties.com. Visit our offices in Nairobi at Unicity Mall, Rooms 26 along Thika Road, Gilgil office next to Chawaka Supermarket, and Nakuru office CK Patel Building, 8th floor, Wing A. Ingenious Land and Properties Limited. Secure your future with us.
Are you ready to take the next big step in your career? Nakuru College of Commerce and Hospitality is a private, TVET accredited institution offering hands-on training from artisan level to advanced diploma. Our intakes run from January to November. We offer a wide range of programs including catering, food and beverage production, housekeeping, tour guiding and travel operations, tourism management, and guidance and counseling. Advance your career with courses in sales and marketing, human resource management, supply chain management, community development, social work, business management, secretarial studies, accounting, ICT, CPA and CPSPK. Tap into your creativity and technical skills through fashion and design, hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical and automotive engineering. We also provide impactful short courses in customer care, front office operations, public relations, event management, and additional training in guidance and counseling. Enhance your global reach with our language classes in German, French, English, Swahili, and sign language and interpretation. Our programs are examined by recognized bodies including NEC, ICM, KASNEB, NITA, and KISM. We offer flexible learning options, full-time, part-time, and online classes. Comfortable and affordable accommodation is available for students from outside Nakuru. Visit us today at 2nd and 4th floors of Equator House, Nakuru. Call us on 0727 424 698 or 0721 582 532 or email us info@nakurucollege.ac.ke or apply online at www.nakurucollege.ac.ke. Nakuru College of Commerce and Hospitality, defining culture of professional excellence.
Step into a world of beauty and elegance, where we bring you the latest and trendiest beauty products and equipment that cater to your every need. From luxurious skincare essentials infused with natural African ingredients to a wide array of makeup products that celebrate the diverse beauty of East Africa, we have it all. At East Africa Cosmetics, we understand that beauty comes from within. That's why we also offer a handpicked selection of holistic wellness products to nourish your body and soul. With our state-of-the-art beauty equipment, you can now bring the salon experience to the comfort of your own home. Discover top-of-the-line hair dryers, beauty tools, and grooming essentials that will leave you looking and feeling your best. Whether you're a makeup enthusiast, a skincare devotee, or a salon professional, East Africa Cosmetics is here to support your beauty journey every step of the way. But wait, there's more. Our knowledgeable and friendly staff is always ready to assist you in finding the perfect products tailored to your unique style and preferences. So, why wait? Visit us today at Jala Plaza Nakuru, Gusii Road, adjacent to Kenyatta Avenue, on your way to Tidies Hotel, or Carnation Building along Mosque Road, opposite Showmut Plaza. Call us on 0721 340 643. Visit our social media platforms, East Africa Cosmetics. And let East Africa Cosmetics be your trusted partner in beauty and wellness. East Africa Cosmetics, where East Africa's beauty comes to life.
Are you passionate about media, communication, or learning sign language? Welcome to Mamlaka School of Media and Sign Language, where we transform passion into profession. We offer comprehensive
Naam, karibu tena mtazamaji. Kimekuwa kipindi kifupi cha mapumziko, na hii leo basi kurejelea tu tunazungumzia kuhusu agroecology, na bila shaka ni sheria ambayo itakuwa inazinduliwa rasmi katika kaunti ya Nakuru, na kuna wale ambao wanajiuliza, je, ni katika kaunti ya Nakuru pekee ama imeweza kuzinduliwa pia katika kaunti nyingine? Ni baadhi ya maswala ambayo nayapokea pale mtandaoni na wageni wetu watakuwa wanatuelezea haswa. Naona swali hili tutakuwa tunalielekeza kwa Dr. Naomi Muriuki aweze kutusaidia kwa sababu she's from Nakuru County, the Agricultural Department, aweze kutuelekeza kwalo. Na bila shaka kuwataja tu wale ambao wako nasi ili tuweze kuendana pamoja, isiwe have Madam Penina Ng'ang'a anasema yuko ndani. Thank you so much for tuning in. We also have Miss Wanjiru Kanyago anasema watching live from Wilma House, Danwood Properties offices here in Nakuru County. Thank you so much. Na pia we have a Samuel Otieno anasema yuko ndani. Thank you so much Simon Mwangi. And we have Sparkling John anasema watching live from Nakuru section 58. Thank you so much for tuning in. Na bila shaka nitakuwa naelekea pia katika njia ya simu niweze kuona kama kuna maswala ambayo tunayapokea. Mada yetu ya siku ya leo ni the launching of agroecology policy here in Nakuru County, na tuko na wageni wetu Daktari Naomi Muriuki from Nakuru County Agricultural Department, na pia we have Madam Julia Kamau who is the head of Seed Savers Network, na pia tuko na Seed Ambassador anaitwa our mama Beatrice Wangui.
Ndio wageni wetu siku ya leo, na iwapo una swali pia mtazamaji, nitakuwa nalisoma kupitia njia ya simu. Na kabla sijaelekea kwa maswala, tulikuwa tunazungumzia swala la mbegu, sharing of seeds. Unapata kwamba sasa hivi ni kama tunarejea pale pale. Labda kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kuguzia kabla sijasoma baadhi ya maswali ambayo nayapokea kupitia njia ya simu.
Ndio.
Madam Julia.
Ndio, asante sana. Na ningetaka kuguzia mambo ya kubadilishana mbegu.
Yes.
Na najua mkulima Beatrice ameelezea zaidi. Lakini kumekuwa na kesi kotini pale Machakos High Court ambayo wakulima 15 kutoka kwa shirika la hiyo Seed Savers Network wamekuwa wale ndio kipaumbele ama petitioners wa hiyo kesi.
Yes.
Ambao wale wakulima 15 ni seed ambassadors na walikuwa wanajaribu kuuliza serikali wapate ile ufafanuzi zaidi kuhusu sheria ambayo inawakataza mambo ya kubadilishana mbegu na kwa ile constitution yetu ya Kenya wamekubaliwa kulingana na article 11 ya mambo ya rights.
Yes.
Wako na right of cultural exchange. Kwa hivyo ile kesi ambayo ilikuwa kotini pale Machakos High Court haswa ilikuwa ina wakulima wale walikuwa wanajaribu kuuliza serikali iwape ufafanuzi zaidi, kwa sababu wao wanaona wako na haki na sheria ya kuendelea kubadilishana mbegu zao na kushare. Na ndio maana mkulima ameelezea kulikuwa na hiyo season ambao serikali already kwa hiyo sheria ilikuwa inakataza wakulima waweze kushare. Na kwa hivyo jamii wakaogopa, tukasahau mambo ya sharing ambayo imekuwa ni cultural yetu. Na tukakuwa very dependent kununua tu kwa agro shops ambazo unakuta hazina diversity ya mbegu.
Mbegu pale kwa duka ya.
Kwa hivyo hata nutritional hata chakula ambao tunakuza inakuwa ni one type of food. Kama ni mahindi white only, kama ni only potatoes, cabbages, unakuta we are limiting diversity ya chakula which is affecting our nutrition and our health.
Wow.
Kwa hivyo tunafurahi sana kwa sababu the week before last week ilikuwa tarehe 17 27,
27.
27.
sorry, 27th of November. Ndipo tulipata very good news kutoka kwa ile kesi na ikasemekana kwamba ni ukweli ile sheria kuna vipengee ambazo ni kweli haziendanishi na constitution. Kwa hivyo tunafurahi sana na hiyo ndio jambo ambao tunasherehekea kama shirika la wakulima, ambao wakulima sasa tuko na the next step ambayo itafuatilia ambao ni kureview ama kubadilisha, kufanya ile amendment ya hiyo sheria ya mbegu. Na tunafurahia kuona pia serikali already ishachukua hiyo step na serikali ishatengeneza committee ambayo inafanya kazi ya kureview ile sheria ya mbegu, the Seed and Plant Varieties Act. Na among committee pia ile shirika la Seed Savers Network tuko among the committee. Tuna represent sauti ya wakulima na jinsi ambao wakulima wanaweza endelea kushare mbegu zao na hata wakubaliwe kuuza mbegu. Kwa sababu leo unaweza taka mbegu za mahindi za red ama purple, utatoa wapi? Kwa hivyo hii sheria na ile amendment ambayo inafanywa, tunajaribu tuhakikishe mkulima atapata ule uhuru wa kuuza hizo mbegu ndio ziweze kuenea na tuweze kuwa apart from just Nakuru County, kaunti zote za Kenya tuweze kuwa resilient in our farming na tuweze kuwa na diverse diets na pia. Yeah.
Wow, thank you. Dr. Naomi, unapata kwamba amezungumzia kuhusu katika kaunti ya Machakos.
Yes.
Hiyo ni kumaanisha pia wakulima waliona kana kwamba wamefinyiliwa. To address that issue, je, unaweza kutueleza kama yamewahi kutokea katika kaunti ya Nakuru and how have you planned to make sure that you address that issue? Na pia kwa sababu kama haijatokea, mnafanya nini kuhakikisha kwamba isije ikatokea?
Asante Asante sana.
Yeah.
Na hii jambo halikuwa la Machakos peke yake.
Ndio.
Yeah.
Wale wakulima ambao wali administer this case for hearing were just representative of farmers from all the counties in Kenya.
Of farmers, yeah. Yeah.
Because this is a matter that is affecting farmers all over the country.
Yeah.
And we are happy that this one now the government has reconsidered through the ruling that was done.
Yeah. Yes.
And as Nakuru County, we are happy because our farmers were also affected.
Yeah.
And we also acknowledge that this policy that we are launching tomorrow will be able to support the farmers, as I had indicated, in preserving their seeds and coming up with the seed bank in their community where they can be able to multiply those seeds and freely exchange the seeds.
Yeah. Yes.
And we are saying it is for the advantage of the community, because this policy, of course, it has so much focus on the farmers, but it is not just for the farmers.
Yeah.
This agroecology policy is both for the farmer and the consumer and all actors.
Yeah.
Because once the farmers plant this food, they have diversified food in the farm. It means even the consumers get variety of food, and so we have diversification of diet, and we have healthy community.
Yeah. Yeah.
On the other side, if we have the right variety that are resistant to pests and diseases, even as government, it becomes easy for us because our objective or our mandate to make sure that we have production that can be able to feed our community and sustain our community, both for feeding and even for income, increased income.
Yes. Yeah.
So if we can be able to get the right varieties that can stand pests and diseases and then reduce the cost of input, because we are seeing we are pumping a lot of input in the farm because we started feeding from the selection even of the seeds that we are planting. So if you have the right varieties that the farmer have and they have access, it means also cost goes slow, goes down. And if the cost is down, it means we maximize on profit and we have return for the farmers.
Yeah.
So it is for the advantage of the entire community, both the farming community and also the consumer.
Yeah. Yeah.
Yes.
And we also had a person who had asked, kidogo nilikuwa nimeshapata swali lake, lakini kidogo jina linanitoka la yule ambaye ameweza kuuliza swali. Nilikuwa nimekutajia tukirejea.
Yeah.
Aliuliza because we are now hearing the launching of this agroecology policy here in Nakuru County. Na anauliza, has it happened in other counties?
Definitely, yes. Probably I would have mentioned when I was introducing what agroecology is all about, because we started at the national level with the National Agroecology Strategy that was launched in 2023.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And many counties have taken the initiative to replicate it in their own counties, including Nakuru County.
Yeah.
We started with Murang'a. I think Murang'a County was the first county to launch their agroecology policy.
Yeah.
We also have other counties like we have Vihiga, we also have West Pokot. Last week, but one, we had Makueni.
Makueni, yeah.
Yeah, Makueni and West Pokot launching the agroecology policy. So we have several counties who have launched. Of course, Nakuru, we are still among the top 10 to launch our agroecology policy.
Yeah. To launch Yeah.
And we are very excited because it's a policy that will be able to enhance our productivity as Nakuru County and ensure that we have healthy community, because we are saying agroecology is about producing food in a healthy way, with healthy soil, in a healthy way that is able to protect the environment, and also in a way that we don't produce food that is not safe for the community.
Yeah. Yeah.
So we are sure that we will be able to improve the statistics that we have currently, where we have a third of the population in Nakuru not be able to access safe and healthy food.
Yeah.
So we want to believe that this policy, being one of the counties that have championed this agroecology policy launch, will be able to transform our community to be able to access healthy and safe food.
Yeah. Yeah.
Yes.
Wow, thank you. And maybe before you talk about the challenges that you are going through, allow us to hear from our mama here, Beatrice, atuelezee ni changamoto zipi ambazo wanaona wanazipitia and how they would want it to be addressed. Na hapo ndipo tutakuwa tunapata mwanya vile utatuelezea pia nanyi shida ambazo mnapitia na ni vipi mngependa kuweza kuzishughulikia. Mama Beatrice, Tumeweza kuzungumzia swala la kubadilishana mbegu. Hiyo ni kama ndio ilikuwa tatizo. Labda kuna matatizo mengine ambayo yanajitokeza pale and how you want them to be addressed. Yeah.
Asante sana kwa hilo swali. Na ni vizuri sana tuna daktari hapa wa agriculture.
Tuna daktari hapa.
Na sisi kama wakulima huwa tunaenda public participation. Na kuna wakati tulikuwa tunaomba sana kama wakulima tupewe bolea, tusaidiwe na Ministry of Agriculture, wanatupea bolea na wanatupea bolea na wanatupea bolea tunajitengenezea, kwa sababu sisi tuna elimu. Nilisema tumeelimishwa kabisa na Seed Savers maneno ya kujitengenezea bolea, kwa sababu tunaonaga wale wengine ambao wanalima na kemikali, kuna wakati wanapewa mbegu, kuna wakati wanapewa fertilizer, kuna wakati wanapewa hata hizi nini vitu za kulima, wanapewa majembe, wanapewa vitu za kupampu, yani wanapewa vitu za ukulima. Lakini tukiangalia wale wakulima ambao wanafanya kilimo hai, agroekolojia, hakuna pahali wanatambulika ati wanaambiwa ati sasa tunataka kusaidia wakulima ambao ni agroekolojia. So mimi leo nimefurahi sana kuja Mamlaka kwa sababu nimepata sauti ya kufikia kama daktari asikie zile challenge ambazo tuko nazo.
Daktari,
Na niseme mkulima akisapotiwa vile anasema, wakulima wakisapotiwa, wako na indigenous knowledge, wako na nguvu ya kurudi mashambani na kufanya kazi na upana sana, ndio tufukuze njaa kwa taifa letu, hata ulimwengu mzima.
Unajua daktari, Unajua na vile anaeleza pale, nachukulia mfano katika familia.
Yes.
Unajua ukiwa na watoto na mtoto mmoja umempeleka private school, mwingine umempeleka public school. You see, kama mzazi huwezi jua kama kuna mgogoro ambao unaendelea hapa kati ya watoto. Wewe utafikiri wako sawa, unafikiri you are doing what is best. Kumbe watoto huku chini wanalimana kulimana pale. Now, it is bad to feel like you are sidelined. Ametuelezea wale ambao wanapanda mbegu za kemikali na hawa za kiasilia, ametaja kwamba wanapewa mbegu, wanapewa mbolea ambayo sio ya gharama ya juu. But now what is happening to them? How do you want to address that issue? Unajua ni vibaya sana tukiwa na mkulima ambaye anahisi ya kwamba ametengwa.
Okay, ningetaka niseme ya kwamba ningeomba wakulima kesho wakuje pale wakati tutakapokuwa tuna launch hii policy ya agroekolojia. Sababu ni kwamba swali ambalo ameuliza liko pale na limeshughulikiwa.
Liko.
Lakini sababu ameuliza, ningetaka kusema linashughulikiwa kwa njia gani? Ukiangalia katika policy ambayo tunaenda kulaunch siku ya kesho, wale wakulima ambao ni wakulima wa kilimo hai pia wameshughulikiwa. Ni sababu katika kupeana input kama hizo ambazo serikali imekuwa ikipea wakulima ambazo amesema fertilizer za kemikali, nao kwa ukulima hai kutakuwa na kitu ambayo tunaita subsidy. Pia serikali iko na commitment pale kwamba itaweza kuwa na budget ambayo itaweza kucommit pale ili kuweza kusupport pia mkulima ambaye anafanya kilimo hai kwa kuhakikisha kwamba input ambazo mkulima ambaye anatumia za kilimo hai pia bei yake iko chini. Na pia kuhakikisha kwamba apart from kutumia hizo input, sababu kila mkulima anataka akitumia inputs ni pesa ameweka pale katika kilimo pia aweze kupata faida. So kuhakikisha pia kwamba yale mavuno ambayo yamelimwa kwa kilimo hai pia mkulima ameweza kupewa pia subsidy ya kurahisisha kwamba akaweze kupata profit kwa yale mavuno yake, hata ikiwa ameenda transition, ametoka kwa ile tunaita conventional way of farming, amekuja sustainable way of farming, pia na yeye pia ataweza kupata faida. Kwa hivyo hayo ni mambo baadhi ya yale ambayo yameshughulikiwa na hii policy, na tunajua kwamba wakulima tukiweza kufanya kazi pamoja na serikali na washikadau wengine, tutaweza Kusaidia mkulima ambaye amesikia kwa muda mrefu hajakuwa akishughulikiwa.
Na labda nikijaribu kurejea pale mwanzoni, kuna mahala ulitaja kwamba labda mkulima anataka kuuza mazao yake.
Yes.
Aweze kutengeneza pia angalau asije akatumia zao moja tu, angalau pia akabadilisha na kufanya majukumu mengine. You as the government, rather the county government of Nakuru, je, mnampatia mahala ambapo ama mnapatia wakulima wote ambao wanavuna mazao yao soko, mahala ambapo wanaweza kuuza vyakula vyao wasije wakasumbuliwa?
Asante sana. Asante sana. Hili ni jambo ambalo hata saa hii limeshughulikiwa, sababu hata kwa wale wakulima wengine serikali imekuwa ikihakikisha kwamba wakulima wameweza kutengewa mahali ambapo ama njia ambayo wanaweza kuwa wanauza mavuno yao kwa njia rahisi kwa kuwa link na cooperatives. Tuko na muundo huo wa kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wamewekwa katika cooperatives ambapo mavuno yao kuuza inakuwa rahisi. So hata kwa hii approach ya agroecology, pia we will follow the same approach where farmers will be able to be linked to the market and will be able to have specific infrastructure put in place for the sake of them marketing their produce. And when you look at the policy, we'll also have a traceability mechanism to ensure that farmers who are farming in an agroecologically way are supported to deliver their produce to the market without mixing with the other produce that have been farmed in a way that is not safe. We are encouraging all our farmers to embrace ecological way of farming so that we can have safe food in the market, and we also have a good system of linking these farmers to the market so that even consumers know this is where we get our seafood. So we will have designated market for the farmers who are producing food, agroecological product, so that you also encourage them to produce, because if we are telling them to produce and there is no market, of course we will not win, and we have to win together. So we will be able to have designated market according to the policy and the roadmap that the policy is guiding, to have designated market for farmers who have embraced the sustainable way of production, so that even them, they can be able to embrace agriculture as a business. And also we have consumers, building trust in consumer that they are also accessing safe and healthy food from the market.
Wow. Thank you. Kabla hatujarejea kwa Madam Julia, kuna swala ambalo nimelipokea kupitia njia ya simu. And this question comes from anaitwa Beatrice. Karibu mfanane majina, lakini anaitwa Beatrice Kariuki. Anaulizia kuhusu the policy. Does it include any insensitivity? Na pia anaulizia kuhusu the support for farmers and who adopt sustainable practices. Labda tu nijaribu kuparaphrase. Is there any support? Kuna wale ambao pia wanajiuliza maswali. Unajua, when it comes to insensitivity, like people are insecure about something, this is what we do. You know, when something comes from the government, they feel like maybe they want to deliver a certain agenda. Unajua, najaribu kumuelewa kwa namna hiyo. Yeah.
I hope nimeelewa vile anataka kuuliza. Na mi naona kama hili jambo tumeweza kulishughulikia katika hii policy. Na kile ambacho tulifanya wakati ambapo tulikuwa tuna develop hii policy ni kuhakikisha kwamba tumeleta everyone on board. We ensured we have farmer representative, we have the civil society representative, we have the research organization representative, we have the training organization representative, and we have the county government representative. So when we brought ourselves together, we were able, everyone, to ensure that their needs have been taken care of in the policy. Yes, so every issue that they would fear that has not been taken care of, they can be assured that they were representation in the policy. So it was like a participatory multi-stakeholder participation in drafting of the policy. Every group was represented.
Was represented.
And as our farmer has said here, we also had public participation,
Mm.
Participation, yeah.
and where we were able to bring the public together through the Department of Public Participation, and they were able to give their views, which were also included in the policy. And after that, we also had stakeholder validation, when all stakeholders were brought on board,
Mm.
Yeah.
and they were able to go through the policy and also give their input. So they should not be worried.
Mm. Yeah.
Everyone was represented.
When you talk about including everybody on board, does it mean that you're working with both the public and the private sector? Yeah.
Yes, definitely.
Yeah.
Definitely, when we have been drafting this policy, we started by engagement of a multi-stakeholder participation. Everyone was brought on board to of course, possess and also agree that we need this policy in place.
Yeah.
And also we had the technical working group that also brought on board to be able to advise
Mm. Mm.
Yeah.
the multi-stakeholder forum, and also ensure that the national and county framework were integrated, were aligned
Mm.
Yeah.
Yeah.
with this policy.
With this policy.
Mm.
Yes.
Wow, thank you.
Mm.
Now, Madam Julia, you know, when we talk about agroecology, we all hope for change because we feel like there's something that we are doing and we are not putting in more efforts.
Yes. Mm. Yeah. Mm.
And when we put in more effort, of course, we are going to expect many changes.
Yeah.
What are some of these changes that you fully believe or that you hope should be happening?
Mm. Mm. Yeah. Thank you. Thank you for that question.
Yeah.
Allow me to touch a bit on the market part, alafu nijibu hiyo swali.
Yeah.
In terms of market, and this is also a request to the county government, there is an untapped also opportunity for young people kwa mambo ya masuala ya soko, mambo ya value addition.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona hizi our indigenous foods, they do marvelous even on value addition.
Yeah.
Kama sweet potato, it can become a sweet potato flour enye wana integrate kwa cakes and many things. The same with pumpkins na vitu kama hizo. Sisi kama shirika la Seed Savers, we've started a small initiative that is supporting young people.
Yeah.
Tuna waundia a structure, a small structure ya incubation. We are calling it incubation.
Yes.
Tunajua young people, they want to come into agriculture, lakini pia wanataka a bit of venye wataweza kuwa a bit on the value chain ya like post harvest, maybe how to market and get to the market.
Yeah. Yeah.
Na sisi kama shirika, what we've seen working, young people wanataka, wamekuwa na ideas, wako na value addition ideas, lakini hawajui where they can test the idea.
Yeah. Yeah.
So sisi kama shirika, we've so far been able to support several youths even in Kisumu County, in the seed banks za Nyando, Kabudi. They are doing flour. Wanafanya flour with amaranth, wanaweka red maize, yellow maize, wanatengeneza flour ya ugali, ya uji.
Yeah.
Pia we've supported youths in Baringo. Kuna ambao wanakausha matunda, mangoes and pawpaws are very many in Baringo.
Yeah. Yeah.
Wako tumewatengenezea structure iko na dryer, a simple dryer hii ya karatasi, and they are drying and getting to the market.
Yeah.
Here in Nakuru, we've supported a youth enterprise. They are drying vegetables.
Yeah.
Hizi vegetables zetu za kiasili, kina managu, terere, they are drying them, and even kama ni Mkenya anaenda nje ya nchi, ananunua hizo mboga.
Yeah.
So we want to ask the government, as we even launch the agroecology policy, how they can invest in infrastructure similar like that, yenye inaweza support young people like here in Nakuru County, wapate a big space yenye every other week people can have a space.
Yeah. Yeah.
Kama wako na idea fulani wakuje wa test, they dry, wapate certification through KEBS, and they get the product to the market.
Yeah. Yeah.
And apart from that value addition part, pia soko zetu wenyewe, najua my friend Dr. Naomi amemention that there is what the policy says in terms of designated markets, but really our wakulima wa kilimo hai, We need, that should be like the full direction. Juu saizi sisi wote hapa kama consumers tuko always na hiyo concern. When you're going to buy a tomato, a vegetable, you're not sure, like saizi with hizo news zenye tumekuwa tukipata ya how people are using chemicals highly, how we are using toxic chemicals, we really need to move into a more sustainable farming na chakula yetu ikuwe safe. Kwa hivyo wakulima wana need full support in terms of market access. So a designated space in every ward with like Kilimo Hai or organic produce market, ndio more people, wakulima wengi waweze kumove to that kind of farming.
Wow.
And just now to get back to what I wanted to share, hii sheria ya Kilimo Hai ama agroecology policy in Nakuru, there is a bit of history of how it came to be. Now, we're in line with the change that you were asking. Tulikuwa na we conducted together with other partners wenye wanafanya na wakulima na hii kazi ya Kilimo Hai, tukatengeneza a forum ya kutembeza our leaders, our MCAs. Kuna an agriculture committee kwa bunge letu hapa la Nakuru. So tukawapanga, tukawapea an exposure visit to our training center. Seed Savers Network has a farmers training center which has an agroecology model farm, iko na a seed bank, and we are also inviting anyone interested to visit. It's a community center. It's open to farmers, wanaweza kuja watembee, waweze kujifunza. Kwa hivyo wakati tulipata the MCAs for a visit, waliweza kuona a seed bank, and you realize this is the change sometimes we need by just seeing and seeing what things are. Tuli realize there was a bit of like shock. Watu wengi hawana hiyo awareness, like we are losing our food juu maybe life is busy, vitu. So vile waliona seed bank wakashangaa, wakasema ni kweli, by the way, when we were young tulikuwa tunakula hii chakula na hii na saizi haiko.
Haipo, yeah.
So it was like a wake up call. Pia our partners na research, there was a research done in Egerton ya how we are using chemicals ilikuwa, and they were presented with that. And that was a wake up call ya from our leaders. And that is how the journey ya agroecology policy in Nakuru started from that small conversation with those partners that we had. So we are really happy that we've come finally. The day is here and we are launching the policy kesho. And we are really excited as a network. And the change that we hope to see going forward ni awareness from all of us. Sisi kama consumers na bado sisi kama wakulima, let's be conscious of how we are growing our food, kwa sababu hiyo ndio tunakula nyumbani. Tusikuwe na shamba. Kuna wakulima wengine, testimonies that were being shared, wakulima wengine wako na shamba ndogo hapa yao ya nyumbani na ya soko pale kando. Hiyo ya soko wanaweka madawa kwa wingi, hii ya nyumbani wanalima bila dawa.
Bila dawa.
Lakini mabadiliko inaanza na kila mtu kutoka sisi wenyewe.
Wow, thank you.
Yes.
Yeah. Naona tumesalia na dakika moja na sijui nitaigawa vipi kama sekunde 30 30 zitakuwa zinatosha kila mmoja.
Oh, sorry.
Labda kwa our mom, because whatever things that we have talked about, tunapata kwamba we are trying as much as possible to have more food na pia tusije tukaingia katika baa la njaa. Najua siku zote wanasema kwamba mkulima ama ukulima ndio uti wa mgongo. Tukiingia shambani tupate chakula, basi hatutakuwa na tatizo lolote. Labda kwa sekunde 30, our mom, tukimalizia, kitu ambacho ungependa kuzungumzia to add on apart from what we have just addressed. 30 seconds, yeah.
Asante sana. Yenye ningetaka kusema ni kuhimiza wakulima wote. Wakulima wote tulime kilimo hai. Ni kwa sababu kilimo hai Tumeona kumekuwa na magonjwa mingi sana ambayo inaletwa na hii madawa ya kemikali. Na tumeona mashamba imeharibika kabisa. Ni kusema kukiendelea na hiyo ukulima wa kemikali, mashamba itaisha kwa sababu hakuna kitu itaendelea kumea, kwa sababu hiyo itakuwa indicator ya njaa. Himizo langu ni wakulima wote tuingilie kilimo ya agroekolojia, ndio tufukuze magonjwa na mashamba yetu iwe na rutuba, na ndio tuwe na chakula mingi ambayo haitalete maneno ya njaa. Na tena kuhimiza wakulima, hii agroekolojia vile nilisema mbele ni ya ku reduce the cost, yani ya Kupunguza gharama.
Kupunguza gharama.
Haina gharama kwa sababu zile vitu ambazo unafanya zinapunguza gharama. Kwa hivyo agroekolojia ni ukulima ambayo utaweza fanya hata kama hauna pesa, hata kama ni mkulima mdogo mwenye hata hana shamba kubwa, na utafanya ukulima na utapata chakula.
Naam, asante. Utanisamehe kidogo, tutamaliza na wewe. Nirejee kwa daktari nani, kwa Madam Julia hapa. Labda sekunde 30. Of course, I heard you mentioned of Baringo County, here in Nakuru County, na pia tukazungumzia Machakos. Does it mean that the Seed Savers Network, it's nationwide? Tukimalizia 30 seconds here.
Yeah. Seed Savers Network is a national network ya wakulima na tuko katika sehemu karibu zote za nchi. Tunarepresentiwa pia na ambassadors, lakini ofisi zetu, kuna ofisi ziko Kakamega County, ina serve the whole Western region.
Western region, yeah.
Tuko na ofisi na team wako Turkana County na pia mazungumzo ya agroecology policy na strategy ya Turkana imeanza. Pia Kakamega wako karibu ku launch the policy yao ya agroecology. Tuko maeneo ya Lamu pia, kuna wakulima huko, lead farmers. Tuko maeneo ya Embu, Makueni. Kwa hivyo we are nationwide as a network. Na pia nieleze pia tuko na network ya 121 community seed banks, zile mahifadhi ya mbegu. Kwa saizi kwa the country tuko na network ya 121 community seed banks. Yes.
Wow, thank you. Daktari, najua nimepanga tumalize nayo kwa sababu now the government is now talking. When you talk, it means ni county inazungumza, hasa serikali ya county inazungumza. Umesema kwamba siku ya kesho kutakuwa na the policy launch pale Nakuru ATC.
Sure.
Kuna mtu anataka kujua ni wapi haswa, kama mimi sijui ni wapi. Yeah, kwa yule ambaye anasikia kwa mara ya kwanza na anataka kufika pale, utuelezee ni wapi haswa, na labda kuna yale ambayo ungependa kuguzia tukimalizia. Muda ni wako, daktari.
Ningetaka niambie wasikilizaji wetu wote, hasa wale wa kaunti ya Nakuru, kwamba hii policy ni yetu. Na nilivyosema hapo awali ni kwamba hii policy si ya mkulima peke yake, ni ya kila mtu.
Kila mtu.
Sababu hiki chakula tunakihitaji kikiwa kwa meza, kikiwa kwa hali ambayo haitaweza kutudhuru afya zetu, kama vile mkulima amesema. Ni sababu vifo nyingi siku hizi zinaletwa na chakula ambacho tunakula ambacho hakiko sawa, kimetokana na ukulima ambao tunafanya. Kwa hivyo ningehimiza wasikilizaji wetu wote waweze kuja pale siku ya kesho, tukaweze ku launch hii policy pamoja, na pia wakaweze kusikiza our next step, because tunaenda sasa implementation. Tuko na document, but sisi kama kaunti ya Nakuru tunasema we are not going to put this document on the shelf. Tunataka tuanze kazi pamoja na community. So we are implementing together, it is affecting us all and it is up to us. So ningetaka nialike sisi wote mahali pale kesho. Siku ya kesho tutakuwa na mgeni wetu mkuu ambaye ni gavana wetu wa kaunti ya Nakuru, Her Excellency Susan Kihika. Na pia department zetu zote zitakuwa represented, we'll have our stakeholder na partners pale. So ningeomba community ya Nakuru tukaweze kujitokeza, tukaweze kuhudhuria ile launch, sababu hii ni policy yetu ambayo ina focus kwetu sana sana. It's a very unique policy, ni sababu ni policy ambayo pia iko na inclusion. Hakuna mtu amebaki nyuma. Wakati tulikuwa tunasema kama kuna mtu anasikia kama amebaki nyuma, hata vijana wamekuwa included, ni sababu hii policy ina Hitaji intervention zote ambazo zinafanywa katika county zikuwe zinahusisha vijana wetu na wamama wetu na wale ambao tunaita marginalized ama indigenous community ambao wanasikia kama wakati mwingine huwa wanawachwa nyuma.
Yeah. Yeah.
So it's a very unique policy for all of us as Nakuru County and community, na ningetaka niwalike.
Yeah.
Tutakuwa pale katika shule yetu ya ukulima ambayo inaitwa Nakuru ATC pale Soilo.
Yeah.
Soilo ni pale kwa interchange, ukienda Eldoret kuna interchange ya Njoro, tunaita Eldoret Njoro interchange, iko tu hapo on your right as you come from town.
Yeah.
We'll be there. They are all welcome. We'll be starting at 9 and we'll talk much more about this policy and where we are going as Nakuru community.
Yeah. Yeah. That is Nakuru ATC, Nakuru Agricultural Training Center or College?
Yeah, it is Nakuru Agriculture Training Center.
Oh, center, yeah.
Pale ni center yetu kama county ambapo wakulima wanapata mafundisho ya ukulima, na pia pale kuna wataalamu wetu wa kilimo wa sekta mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna wale wa ufugaji, kuna wale wa mimea na kuna wale wa samaki ambao wanashughulikia mahitaji ya wakulima pale. Tuko na masomo ambayo wakulima wanaenda pale wanahudhuria, hata ile inaitwa boarding.
Yeah.
Mnaenda pale siku 2, siku 3, wiki mzima, mnapata masomo ya ukulima pale. Asante.
Wow, thank you. Na kile kitu ambacho ningependa uweze kuzungumzia kwa sababu mgeni wetu pia ameweza kukitaja na akasema kwamba wanahisi kana kwamba wametekeleza, lakini ulikwisha jibu pale mwanzoni, lakini kuna kile ambacho kugusia pia. Ikifika ni upande wa kupeana kama ni majembe ya kutumia pale shambani, pia wao wasaidike pia kama serikali ya kaunti ya.
Wakulima tunawahakikishia wakulima kwamba kila mkulima ataweza kushughulikiwa. Ni sababu tunasema wakati tutakapo launch policy yetu, the next thing ambayo tunaweza kufanya ni kutengeneza implementation framework which we will do with also a multi-stakeholder forum ambayo tutaketi tuweze kujua vile ambavyo tutafanya kazi pamoja, na tukifika kwa distribution of resources, we'll make sure that they are equally distributed to everyone, so there will be no discrimination.
Yeah. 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 Yeah.
So we will give priority to laying down how we'll be able to give priority to what intervention comes first and what approach we are going to use and our role as players.
Yeah. Yeah.
Sababu kuna serikali, kuna wale ambao ni wa private sector ambao tutakuwa tunafanya kazi pamoja, na kila mkulima tunamhakikishia ya kwamba kutakuwa na equal distribution of resources.
Yeah. Distribution. Wow.
Yes.
Wow, thank you. Najua hapo wamama hapo tumefurahia sisi wote.
Nimefurahia sana sana, tumefurahia.
Asante sana. Niwashukuru, asanteni sana kwa kuja, na bila shaka imekuwa ni faida kwa mtazamaji na pia kwetu sisi. Na ninashukuru sana. Tutaendelea na haya mazungumzo ili kuweza kuhakikisha kwamba kama ni kuchukua jembe kuelekea shambani, tunafanya jambo nzuri pale shambani na tupate mazao.
Sure. Sure.
Na pia nishukuru our team kwa sababu muda wetu ulikamilika saa 4, lakini naona tumefika dakika 8, walituongezea dakika 10. Tuweze kuwashukuru.
Asante sana.
Asanteni sana kwa wale ambao wamekuwa nasi, nasema asanteni sana hadi siku ya kesho panapo majaliwa. Kumbuka ni msimu wa Krismasi. Tumezungumzia kuhusu kilimo. Wakati huu pia tumeeleza kwamba unaweza kuelekea shambani na ukapanda chakula ambacho kitakuwa kinakufaidi hata zaidi. Tusipotelee katika sherehe peke yake, pia tuhakikisha kwamba tunaingia shambani na kupanda vyakula. Hadi siku ya kesho panapo majaliwa, kwa heri na kutakia mchana mwema.